Time for Prophecy with Man of God, Prophet Sam.
This is what I saw.
Ni kweli. Very true.
Eh?
Ni kweli.
I'm lying.
Hapana, ni kweli kabisa.
Umemkuta yuko siku hana mahusiano kabisa. There's some war can come to you. Naona kuna vita ya maneno itakuja. Kuna atmosphere ya vita ya maneno inakuja kwenye maisha yako. Mwambie Mungu zaidi akusaidie to close your mouth and your heart. To close what? And your heart. Ni vitu vitu si mnaelewa vizuri eh? Kuna kufunga kinywa na nini? Kinywa unafunga usijibu, moyo unauzuia usianze kuyafikiria, kuyaongelea kwamba mbona imekuwa hivi. Unajua ndani mtu anaongea zaidi kuliko nje. Eh? When trouble come, eh? Unajua mtu anaongea sana ndani kuliko nini? Kuliko nje. Kuna vitu viwili. Kinywa na nini? Kwa kuwa atakuja kitambo yatapita, kwa kuwa kuna nuru kubwa iko mbele yako. Umeelewa? This is what I saw as I'm talking to you. Kwa hiyo unapokuwa umepewa ujumbe, kitu cha kwanza cha kufanya is to wait the time. Unajua unapokuwa unalijua jambo unafahamu namna ya kulishinda, si ndio hivyo? Unajua unapojua kwamba umeambiwa adui yuko sehemu fulani, praise hallelujah. Unakuwa unajua namna ya kuweza kumpiga nini? Au kumkabili, si ndio hivyo? Ukishajua, si ndio hivyo? Yes. Kama mimi yuko simba kwa sehemu fulani, sema simba nitamshindaje? Ngoja nichukue panga niweke hapa, nichukue mkuki niweke hapa. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. Continue to pray for your husband. Endelea kumwombea mume wako. Usifanyeje?
Nisichoke.
Usichoke. Sawa.
Amen.
Unafanya hivyo?
Amina.
Unafanya hivyo?
Nafanya.
Hapana.
Nafanya.
Eh?
Nafanya.
Unafanya?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haumaanishi.
Ila sio kwa simaanishi kweli.
What I'm saying. Pray for him, maanisha. Sawa eh?
Amen.
Fanyeje?
Nimaanishe.
Umaanishe. Hey. Pray hard. Don't take things easy. Pray what? Pray. Pray hard. Sawa eh? Yeah. Nataka mkono wa Mungu juu yake ni continue to pray. Don't give up. Umeelewa eh? Yeah. Ili uweze ku maintain hiyo nuru ambayo iko kwako. Are you hearing me? This is very important for you.